Mtazamaji wa S500 TV, tupo na mzee Juma Ali Magoma. Bwana mzee Magoma, habari yako kwanza?
Mimi sijambo bwana.
Kwema?
Kwema, afya njema. Sawa?
Uko poa?
Kipato na mafanikio, niko poa.
Uko poa?
Niko poa.
Bwana mzee Magoma, hivi unaamini kwamba uwanja unaweza kuwa shida kwenye klabu timu kupata matokeo?
Siamini.
Uamini?
Siamini, ni kujipanga tu.
Unaamini kwamba kocha ndio mtu wa kwanza kubeba lawama baada ya timu inapokuwa haifanyi vizuri?
Ah, hilo lipo. Hilo lipo hata Ulaya hivi. Timu kama haifanyi vizuri, mtu wa kwanza kubebeshwa mzigo ni kocha, mwalimu. Umeelewa eh? Mwalimu ni mtu wa kwanza kubebeshwa mzigo.
Unaelewa mtu akikwambia kwamba yeye anapokea mshahara mkubwa zaidi kuliko wachezaji, ni mtu ambaye ni influencer au mfanyakazi wa klabu ambaye sio mchezaji, anapokea hela nyingi kuliko mchezaji yoyote kwenye klabu. Unaamini kwamba hiyo inaweza, unaamini kwamba kitu kinaweza kikatokea?
Kwa mfanyakazi
Mfanyakazi wa klabu kwenye organization
akapata mshahara mkubwa kuliko
kuliko wachezaji wote kwenye hiyo klabu,
linawezekana nalo vivyo likapo. Hasa tukichukulia wenye taaluma zao kama makocha. Kocha anaweza kala mshahara mkubwa kuliko hata mchezaji. Ipo hiyo.
ila sio mfanyakazi.
Sio mfanyakazi. Mfanyakazi hawezi kuchukua mshahara mkubwa kuliko mchezaji. Sasa sijui ulikuwa unaniuliza kwa maana gani? Kuna mfanyakazi anachukua mshahara mkubwa Yanga?
Tujafika bado, tutafika tu. Mzee Magoma, unaamini kwamba timu kukaa kambini huwa inapelekea timu kupata matokeo?
Ndivyo ilivyo na ndivyo inavyotakiwa. Nidhamu ya wachezaji inajengwa ikiwa timu kambini. Sio timu ikae nyumbani ukategemea kwamba mchezaji atajenga nidhamu katika klabu. Hakuna. Sababu si yuko huru. Anatoka mazoezini, jioni anakwenda katika pombe na kunywa mtungi.
Bongo bongo hiyo bado ni
Shida sana, lazima akae kambini tu.
kambini.
Lazima akae kambini.
Unaamini mwanamke anaweza akamfanya mchezaji akashuka kiwango?
Kuna wachezaji wengi tu wanawake zao mbona viwango hawashuki. Mimi hilo siliamini.
Ili uamini.
Hilo siliamini. La mwanamke kumfanya mchezaji ashuke kiwango, hilo alipo.
Mzee Magoma, unaamini kwenye football ya Tanzania kuna uchawi?
Yes. Naamini.
Unaamini kwamba kuna timu, kuna mechi watu wanapata matokeo kwa sababu ya shirki?
Sana tu. Sana. Mpira wa Tanzania na sio mpira wa Tanzania, hata mpaka Ulaya ipo hiyo. Sana. Sana. Wewe peleka timu yako kavu kavu.
Mtazamaji wa S500 Mtazamaji wa S500 TV, tuanze sasa interview ndugu yangu.
Klabu hiyo.
Mzee Juma Ali Magoma, baada ya interview yetu ya juzi ukazungumzia kuhusu matokeo ya Young Africans dhidi ya Tabora United.
Naam bwana.
Sasa hivi imekuja sakata jipya, au unasema ile jambo limeleta sura mpya. Kwanza kocha Gamondi inaelezwa bye bye Young Africans. Unafikiri ni wakati sahihi kumtwisha mzigo Gamondi au ni watu wanatafuta sehemu pa kujifichia?
Cha kwanza ndio hicho kichaka cha kujificha. La pili, si wakati wa Gamondi kuondolewa. Sawa.
Si wakati sahihi.
Sio wakati sahihi. Lakini inawezekana ikawa wakati sahihi ukiangalia labda matendo yake Gamondi. Lakini Gamondi naye vivyo usimwangalie kama Gamondi. Waangalie hawa waajiri wake wako vipi nao vile vile. Sawa? Ukichukua benchi la ufundi ina maana waajiriwa wenzake kuanzia team manager, madaktari, sawa, na yeye kocha. Takiwa wote waondoke.
Kwa benchi la ufundi zima.
Ndio nakwambia kuanzia daktari wa Yanga na yule team manager wa Yanga na yule kocha, takiwa wote waondoke.
Kwa hiyo kama ni kufukuza, usifukuze benchi la ufundi zima.
Hawa watatu nakutajia. Hawa watakiwa wote waondoke. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Unaweza ukamchukua kocha mpya. Sawa eh? Lakini mpigaji sumu yuko pale. Umeelewa? Unakuta anafanyika mambo kama yale. Umeelewa hiyo? Sikatai kabisa kama kutakuwa na kocha mpya ambaye kamzidi uwezo Gamondi. Kama kamzidi uwezo Gamondi, hachaje. Umeelewa? Lakini tutafute sababu mpaka Gamondi anakuwa vile ni nani? Ni team manager. Yanga ina team manager. Team manager ndo mshawishi mkubwa wa kocha. Na yeye ndo anayekwenda naye katika maklabu, katika nyumba za starehe. Sawa bwana? Kocha kajenga kiburi. Kiburi kile alichokuwa nacho Yanga anashindwa kuelewa huyu anajenga kiburi kwa ajili ya nini? Hawajui kama pale kuanzia pale katika benchi kuna mtu pale, Huyu ndio mbaya. Na huyu anapofanya huyu na kocha ndipo unapomwona Aziz Ki yuko katika maklabu. Sawa? Ndipo utamuona Mkude, ndipo utamuona ni hivyo. Kwa sababu tayari nidhamu ya wachezaji kwa Yanga inaanza kuporomoka sasa. Na anayefanya Yanga isiwe na nidhamu ni team manager.
Ni kazi ya team manager.
Kazi ya team manager. Sawa? Team manager ndio anatakiwa ahakikishe kwamba wachezaji wote wako kambini na wamelala. Sawa bwana? Na analala nao. Asubuhi anamka nao. Si yuko kazini? Kazi yake si ndio analipwa mshahara na Yanga kwa sababu ya kazi hiyo? Analala nao, anamka nao. Lakini ikiwa team manager anatoka usiku, anaondoka na Gamondi, wanaenda kwa nyumba za starehe, Wakaburudike. Wewe unategemea wachezaji watakuwaje? Huwezi kupata wachezaji wenye nidhamu. Sawa? Ili hiki kitu lazima tukiangalie. Tutaagiza kocha mwingine mzuri, atakuwa atafika pale, lakini kuna kitu hiki, sawa, lazima tukiangalie.
Kwa maana bado hujatatua tatizo.
Bado hujatatua tatizo. Sawa? Hiyo kiufundi, maana tunaingia kiufundi hiyo. Hiyo tunaingia kiufundi kwamba tatizo ili kuliondoa unatakiwa kwamba uanzie huku chini.
Nipo kwenye interview na MZEE Magoma hapa, nikimaliza nitakucheki.
Umeona bwana eh? Ili linakuja mpaka kwa
Mpaka daktari wa timu.
Sawa?
MZEE Magoma.
Haiwezekani mchezaji awe anaugua leo, halafu anamtibia, anarudi uwanjani, muda mfupi anarudi tena kwenye benchi anaumwa.
Kuna shida.
Kuna shida. Au mchezaji anatibiwa ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili. Kuna shida.
MZEE Magoma. Yanga wamehama uwanja wa Azam.
Ndio
Wameenda uwanja wa KMC Complex. Si ndio? Ni kutafuta sehemu pa kujifichia ama ni sababu ambayo unahisi na mashiko?
Nini sababu kubwa anasema ya kuhama pale Azam?
Taarifa yao haijaweka wazi kama sababu ni nini.
Watakiwa waweke wazi. Tunahama uwanja huu kwa sababu uwanja 1 2 3. Sawa? Ukichukulia baraka ya uwanja, Yanga mechi zake zote alikuwa anachezea pale na zote anashinda.
Na akachukua ubingwa msimu uliopita kwa uwanja ule ule.
Uwanja ule mechi mbili.
Unaonekana haufai leo.
Ule uwanja ufai mechi mbili. Kitu ambacho hakiwezekani. Wanatakiwa viongozi na wajitathmini, washachanganyikiwa tayari. Sawa? Sasa sio kwa wanamtafuta Magoma.
Sema uwanja wa Simba wanaocha.
Katika kurujua na mimi nishawaambia kabisa kurujua na ukimtafuta Magoma basi na wewe umeumia tu. Unaelewa?
Walikuwa wanamtafuta
Ukimtafuta Magoma, sijui walikuwa wanamtafuta Magoma, kurujuana mpaka inawachanganya wenyewe sasa.
Unajua.